Jina langu naitwa Eunice. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto wa familia ya baba yetu Mzee Ansbert. Nilizaliwa miaka 26 iliyopita katika kijiji cha Mtae, kijiji kinachopatikana huko Lushoto mkoani Tanga. Lakini nimekulia jijini Dar es Salaam kwa sababu baba yangu alikuwa akifanya kazi ya uhandisi katika kampuni ya Usambara Civil Engineering. Alihamishiwa kikazi jijini na akafanikiwa kujenga nyumba pale maeneo ya Tabata. Ni hapo ndipo mimi na ndugu zangu wa tumbo moja tulipokulia hadi tulipokuwa wakubwa. Kwa kweli kwa kipindi cha utotoni tuliishi maisha mazuri sana, yaani sana, kwani baba yetu alikuwa akijiweza kifedha, hivyo alituhudumia vizuri kwa kila kitu, yaani kila tulichokihitaji tulikuwa tunapata kwa wakati, mavazi, chakula, na tulibahatika pia kupata elimu bora. Nakumbuka sisi ndo tulikuwa wa kwanza kumiliki runinga mtaani kwetu pale, lakini pia ndo tulikuwa wa kwanza kupelekwa shuleni na school bus, tukiwa tunasoma katika shule iliyokuwa inafundisha masomo yote kwa lugha ya Kiingereza. Ndio shule hizi zinaitwa English medium. Shule tulikuwa tunasoma ilikuwa nje kidogo ya jiji. Mama yetu yeye hakuwa akifanya kazi, alikuwa akishinda nyumbani kuhakikisha sisi wanaye tunapata kila tunachokihitaji, ikiwemo malezi bora. Na kutokana na aina ya malezi tuliolelewa, tulikuwa tofauti sana na watoto wengine wote pale mtaani. Yaani sisi tulikuwa sisi tofauti na wale wengine. Mimi na ndugu zangu wengine wa kike hatukuwa sawa na wasichana wengine mtaani kwetu pale, ambao wengi wao walianza kujihusisha na mapenzi wakiwa na umri mdogo sana. Tena wengi wakitoka na wanaume wenye umri mkubwa sawa hata na baba zao.